Namu, hujambo mwanamichezo wa Sam Media Online TV. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV. Na habari kubwa ni kupona usiku leo, kabla sija kujuza chochote, lakini habari kubwa ni kupona usiku leo, nitaenda kuambia kwamba ni kocha nani bora wa wiki katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Watu wanatamani sana kufahamu ni nani kocha bora katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Sasa ni kusitu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote ni kusihi uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu kiurahisi pasipo shida yoyote, maana sisi ni watu wa muhimu sana kwako na wewe pia ni mtu wa muhimu sana kwetu, kwa sababu wewe ndio unayetufuatilia na ndio unayetupa shavu nene. Lakini habari kubwa inayokupana usiku leo ni kuhusiana kabisa na kocha bora wa wiki katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Tunaona ni mechi nyingi sana ambazo zimeweza kucheza katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, tukianza na AS Monastir kutokea huko Tunisia, pia Real Bamako kutokea huko nchini Mali, pia timu ya TP Mazembe kutokea huko nchini Kongo, lakini pia na sasa tukaenda pia katika upande wa Rivers United kutokea huko nchini Nigeria. Sasa katika timu zote hizi za kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika, sasa kuna kocha bora ambaye ameweza kuonekana kwa yeye ni kocha bora wa wiki, ambaye yeye ameweza kusimamia kikosi vizuri na hakuweza kuruhusu goli hata moja, lakini ameibuka na ushindi wa nguvu na wa kibabe. Natumaini najua mashabiki wa Young African hata timu zingine wanatamani kumfahamu huyu kocha bora wa wiki ni nani. Sasa nikusii kamka wa kura hapo, lakini kwa ni mpya tu nikusii kabla hujafanya chochote uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yote. Bwana, kocha bora wa wiki bwana ameweza kuchaguliwa kuwa kocha Nasri Nabi, profesa, kocha wa klabu ya Young African. Huyo ndo kocha bora wa wiki, kocha bora wa wiki, kocha Nasri Nabi, kocha wa timu wa kikosi cha Young African. Huyu ndo kocha bora wa wiki, na hii ni baada ya kocha huyu ambapo tunaona kikosi cha Young African kilisafiri kutokea Tanzania na kuelekea huko nchini Nigeria kwenda kuikabili timu ya Rivers United, ambao tunakumbuka kabisa mwaka 2021 Rivers United iliweza kumbamiza kipigo cha nguvu Young African, yani ilimpiga Young African nje ndani, ambapo tunakumbuka Young African alikwenda huko nchini Nigeria wakapigwa na Rivers United, huku Yanga wao wamepoteza, lakini pia wakawakaribisha Young African, wakawakaribisha Rivers United katika dimba la Benjamin Mkapa, bado tena Young African wakaadhibiwa kipigo cha nguvu na hatimaye Young African akawa amepigwa kipigo cha nje ndani. Lakini sasa kocha Nasri Nabi alirejea tena huko nchini Nigeria kwenda kuikabili timu ya Rivers United, huku akiwa amejipanga kuwa wanaenda kulipa kisasi cha nguvu. Na hatimaye kocha Nasri Nabi kikosi chake alikiweka vizuri na akaenda na mfumo tofauti na alivyozoeleka. Na hatimaye tukaona mchezo ambao uliweza kuchezeka huko nchini Nigeria dhidi ya Rivers United na Young African, ambapo tunaona katika kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ni ngumu kabisa kweli kweli, wote hawakufungana na walipata nafasi nzuri za kufungana wote timu mbili hizi, Rivers United pamoja na Young African, lakini hawakufungana. Kumbe kocha Nasri Nabi wanamuita profesa, kumbe alikuwa bado yeye anazidi kusoma mchezo ili aweze kubadilisha na kuweza kujipatia ushindi akiwa ugenini, na hakutaka kabisa kuruhusu goli hata moja. Lakini hatimaye tukaona katika kipindi cha pili dakika 70 hiyo, ambapo tunaona kipindi cha pili alifanya mabadiliko kocha Nasri Nabi, akamwingiza Jesus Kapeni Moloko na pia akamwingiza Priscilla Kisinda, lakini pia akamwingiza Halili Aucho katika kipindi cha pili hicho. Na hatimaye tukaona Young African ikawa imepata mabadiliko hayo. Hatimaye tukaona mpira ukabadilika kabisa. Hatimaye tukaona dakika 70 ambapo Fiston Kalala Mayele alifunga goli, lakini pia dakika 80 hiyo 80 Fiston Kalala Mayele tena akafunga goli. Hatimaye kocha Nasri Nabi uprofesa wake ukawa umeonekana na akawa amechaguliwa kuwa yeye ndio kocha bora wa wiki katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Hii ni baada ya kushinda ugenini goli 2 na kuondoka na alama tatu za kibabe, lakini wenyeji wa mchezo huo wao wakiwa wametoka sufuri wakiwa hawajashinda goli lolote, na Young African wao wakiwa hawajaruhusu goli hata moja. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi kutokana na kikosi chake alichoenda nacho na kuweza kushinda magoli yote mawili akiwa ugenini, basi ameweza kuchaguliwa yeye Kuwa ndo kocha bora wa wiki ambaye ameongoza kikosi chake ugenini na kuondoka na ushindi wa nguvu akiwa ugenini, kocha Nasri Nabi. Yaani ni yeye kweli ni profesa kwa sababu yeye ana uwezo wa kusoma mchezo na akaingia tofauti na unavyomzania siku zote. Yeye ndo maana wanamuita kocha Nasri. Tunaona katika mechi ya dabi yeye alipoteza, alipigwa goli 2-0. Yeye hakushinda goli lolote, lakini Simba Sport Club wao wakiwa wameshinda magoli mawili, Young African wao wakiwa wamepata sufuri tu, wakiwa hawajashinda goli lolote katika mechi ya dabi, mechi ya kombe la shirikisho, mechi ya kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo tukana Simba Sport Club wao wakashinda magoli mawili, lakini Young African wao wakatoka sufuri. Na hii inawezekana labda kocha Nasri Nabi labda aliwadharau Simba, lakini hatimaye Simba akawa amejipatia ushindi. Lakini kocha Nasri Nabi bwana, inawezekana labda alifeli kwenye kikosi alichoanza nacho, lakini sasa ameweza kulipa kisasi huko nchini Nigeria kati ya timu ya Rivers United. Kocha Nasri Nabi ndo kocha bora wa wiki katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Na hii ni Sam Media Online TV.